Safari mheshimiwa, kando na kuwa ugavana pia ukasimama ukasema jamani, hiki kiti cha urais pia mimi Oparanya nakitaka, na pia mimi nitaingia katika nomination pia za ODM pia kung'ang'ana na wengine. Ukakuwa wewe, ukakuwa mheshimiwa Joho pale vile, Raila pia yuko pale ndani mheshimiwa, naona pia Jimmy Wanjigi pia yuko pale ndani. Hivi safari yako bado iko ama iko mheshimiwa?
Hiyo safari bado iko.
Ipo.
Yeah, ipo.
Ndio.
Wakati ODM walisema wanataka nomination ya wale ambao wanataka kusimama kwa urais. Nilipeana application yangu, na ukienda huko ile application yangu iko, nangojea majibu. Kufika sasa hivi tujafanya nomination ya chama. Nafikiria tukifanya nomination ya chama ambayo itakuwako mwezi wa 3 mwaka ujao, wakati huo ndio nitajua kama niko ndani au niko nje.
Ndio. Ndio. Okay.
Yeah.
Kwa hivyo 1 million bob yako ulilipa ile ambayo ilikuwa inatakana fees.
Nililipa, hiyo nililipa.
So, wakati unapoona gazeti linasema kwamba tycoons they will support Raila Amolo Odinga katika bid yake ya 2022, unaona namna gani? Are you seeing chances getting that ticket katika ODM?
Unajua kwanza mimi namheshimu Raila Amolo Odinga kwa sababu tumekuwa pamoja kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Na yeye kwa sababu ni kama baba yangu. Na pia yeye ni mkubwa wangu. Akiwa mkubwa wangu iko mambo mengi nimejifunza kutoka kwake. Kama watu wa Kenya wanataka awe rais wa 5, nataka niseme kiwazi, mimi nitamuunga mkono.
Wewe unatakaje? Wewe unatakaje kama Wycliffe Oparanya?
Saa hii
What do you want?
mimi nilikuwa nataka kuwa rais wa nchi hii.
Ndio.
Lakini kama baba yangu anataka kuwa rais na mimi namheshimu, nitamuunga mkono.
Okay.
Yeah.